Cross over once again to Kamandura in Kiambu County, where the president is currently commissioning the Rironi-Mau Summit Road.
And unmistakably. This project we launched today is more than a highway. It is a gateway to prosperity, unity, and transformation. It positions Kenya as a leader in innovative financing, in modern transport, in public-private partnerships, and in the audacity to think big when the world expects us to think small. The Nairobi-Nakuru-Mai Mahiu Road stretches 175 kilometers, while the Nairobi-Mai Mahiu-Naivasha Road adds another 58 kilometers. These are the modern multi-lane dual carriageways designed, financed, expanded, operated, and maintained through a world-class public-private partnership model. It is an investment of over 170 billion shillings, a living demonstration of what happens when government stops trying to do everything alone and starts doing things smarter and in partnership with the private sector. The Nairobi-Nakuru-Mai Mahiu Mau Summit Corridor will be strengthened to handle heavy commercial traffic, supported by new interchanges, truck laybys, pedestrian bridges, lighting, barriers, drainage systems, and intelligent transport technology to enhance safety. The Nairobi-Mai Mahiu-Naivasha section will be upgraded to handle slip gradients and high cargo volumes, linking efficiently to the Naivasha Inland Container Depot and the emerging industrial ecosystem that will be in our industrial city in Naivasha. Together, these upgrades will modernize the corridor, unlocking faster, safer, and more efficient movement of people and goods, not only across Kenya, but across East and Central Africa. This route is a vital artery linking Nairobi to Uganda, to South Sudan, to Rwanda, to Burundi, to the Democratic Republic of Congo, sustaining our economy, empowering regional trade and expanded opportunity. For too long, this corridor carried more than it could bear. Traffic consumed our time, accidents stole our loved ones, and delays cost our economy billions. Today, we say, no more. With modern engineering, innovation, and accountability, this road will cut travel times, reduce accidents, and save lives. This project will create thousands of jobs, with approximately 15,000 young Kenyans gaining skills as they help build this highway. It will not only construct roads, but careers and futures, with local content leading and Kenyan businesses at the center. I am informed by the contractors that up to 60% of this road will be local content, will come from Kenya. We also honor and welcome the expertise of our Chinese partners, whose technology and experience strengthen these projects while helping build capacity within our own workforce. Last week, I laid out Kenya's roadmap for a first world economy. Today, that roadmap moves from words to reality. Across the country, a new generation of transformative highways is rising. In the coming months, we will break ground on major dual carriageway corridors from Muthaiga to Kiambu and Ndumberi, from Machakos Junction to Mariakani, from Mau Summit to Kericho and Kisumu, and from Kisumu onward to Busia. And we will continue across the Republic. The Athi River Namanga Road, the Karatina Nanyuki Isiolo Corridor, Makutano Embu Meru Maua Corridor, Mtwapa Malindi, Mombasa Lungalunga, Kericho Kisii Migori Isebania, Nakuru Nyahururu Nanyuki, Kisii Oyugis Ahero, and key Nairobi corridors such as the Northern Bypass, Bomas Karen Ngong, and Bomas Ongata Rongai Kiserian Ngong. This is how we correct a historical shortfall. Since independence, Kenya has tarmacked only 22,000 kilometers of road. Over a similar historical period, a nation such as Japan has built more than 1 million kilometers, a contrast that underscores the scale of our long-standing infrastructure gap. This new Kenyan path centers on investing in our people through enhanced education, expanded STEM programs, and increased research funding. It commits us to become a net exporter by scaling up water harvesting and storage, irrigation, and agro-industrial production through extensive dam construction. It compels us to dramatically expand our energy capacity by 10,000 megawatts to power new technologies, data centers, artificial intelligence, manufacturing, industrialization, and jobs for the future. We will expand and upgrade our airports and ports, and beginning in January 2026, we shall extend the standard gauge railway from Naivasha to Kisumu and onward to Malaba. And I say that it is going to begin in January next year, just in another 1 month. These infrastructure efforts will boost competitiveness, lower business costs, and connect Kenya more efficiently to regional and global markets. To finance this transformation sustainably, we are establishing both a national infrastructure fund and a sovereign wealth fund, drawing from budgetary allocations, privatization proceeds, natural resource royalties, and private sector capital. This approach will reduce our dependence on debt and build long-term national wealth for generations to come. This is how we deliver the vision of a bottom-up transformation agenda. This is how we empower farmers, manufacturers, transporters, and our families. This is how we ensure that development is not a privilege, but a birthright for every citizen in every corner of Kenya. But the work of building a nation is never the task of government alone. It belongs to every contractor, every business, every community, and everybody on this road. Together, we must guard quality. Together, we must uphold transparency. Together, we must ensure that this project becomes a beacon of pride, a testament of our resilience. Because ultimately, this is not about kilometers paved. It is about lives we change, the opportunities we unlock, the Kenya we dare to imagine, and finally choose to build. This is our moment to rise from the ordinary, to step away from the average, to leave mediocrity behind us, and to walk confidently and decisively into excellence. The work we begin today will echo far beyond our borders, reshaping trade, expanding prosperity, and elevating lives across our country and our region. To our partners, officials, workers, and all Kenyans whose belief brought us here, thank you. I say again, Thank you. Together, we are laying the foundation of a prosperous, connected, and confident nation called Kenya. Aya. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Ni leo si leo bana? Si ni leo? Ndugu zangu watu wa Kiambu na Nakuru, ndugu zangu wa Kenya, mimi nawaeleza ya kwamba nimesoma hiyo taarifa kwa sababu jambo tunafanya hapa leo ni jambo la kihistoria. Mimi niliwaeleza ya kwamba tutabadilisha taifa letu la Kenya. Tutatoa Kenya kutoka third world, tutapeleka Kenya first world. Sisi tukiwa hai kwa miaka 30 ijayo, Kenya hii itabadilika. Tutaondoa umaskini, tutahakikisha kwamba kuna nafasi ya ajira ya vijana wetu, tutakuza uchumi na tutakuwa na chakula ya kutosha, Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kiambu na Nakuru na wa Kenya, munaamini hamuamini? Munaamini hamuamini? Munaamini? Mimi nataka niwaeleze leo hii barabara tunajenga hapa kutoka hapa Kamandura mpaka Gilgil, tumekubaliana na contractor. Hii barabara ndani ya miezi 6 itakuwa imekamilika kufika pale Gilgil. Nimesema miezi ngapi? Nimesema miezi ngapi? Miezi 6. Musikie vizuri. Kutoka leo miezi 6 hii barabara itakuwa tumemaliza kutoka Kamandura mpaka imefika wapi? Imefika Gilgil. Kwa sababu nimekubaliana na hawa wangwana ya kwamba wakimaliza hii barabara ifike Gilgil, waanze wakuje sasa, waanze ile ya kutoka hapa kwenda chini pale Mai Mahiu kupitia mpaka ifike Naivasha. Tumekubaliana na hiyo ni contractor moja. Mimi tena naenda kuanzisha contractor mwingine leo pale Gilgil. Kuna contractor ananingoja pale saa hii. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Contractor mwingine anangoja pale Gilgil leo. Tunaenda kuanzisha sasa hiyo barabara kutoka Gilgil pale iende Nakuru, iende Mau Summit. Nyinyi mnanielewa? Na huyu contractor, genge moja ya ujenzi inaanza hapa, genge ingine ya ujenzi iko katikati, genge ingine ya ujenzi inaanzia Gilgil ikirudi nyuma. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Tuko na contractor mwingine ataanzia pale Gilgil na aanzie pia Mau Summit, kwa sababu nimesema kwa mapenzi ya Mungu, mimi nataka siku ya madaraka. Siku gani? 2027, siku ya madaraka, tarehe 1 mwezi wa 6. Mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika.
By his UDA rival, that
Nyinyi mnanielewa? Wakenya hoye! Inawezekana, haiwezekani bwana? Tunaelewana? Tunaelewana? Na hii barabara haikwami pale Mau Summit. Tayari wiki ijayo tayari tumepata pesa kutoka watu wa IE Bank, AIB Bank, wametupatia pesa ya kufanya feasibility study kutoka pale Mau Summit iende Eldoret, iende mpaka Malaba, iungane na Uganda. Nyinyi mnanielewa? Na barabara ingine itoke pale Mau Summit iende Kericho, iende Kisumu, iende Malaba, tuunganishe tena na Uganda. Na hiyo kazi tunatangaza feasibility study next week. Nyinyi mnanielewa? Tukimaliza hii barabara 2027 ifike pale Mau Summit, wakati tunafungua tarehe 1, hiyo tarehe 3 mimi naanzisha ile barabara ya kutoka Mau Summit kwenda Uganda. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Hii Kenya tutaibadilisha.
I promise you, this country, hii nchi yetu imechelewa na maendeleo, na sasa ndio tumefikia hiyo wakati ya kusema we no longer want mediocrity in our equation. We no longer want the average in our equation. We no longer want the normal and the similar in our equation. We must go for excellence. We must go for what is better than what we have today. Nyinyi watu wa Kiambu mnanielewa jameni? Kiambu mnanielewa? Mimi niliwaeleza ya kwamba maneno hii ya barabara, na nimetangaza pale bunge ya kwamba hii barabara tunafanya dual carriageway. Nimewasomea hapa barabara ambazo tutaanza kuzijenga. Sio hii peke yake. Mwaka ujao, mwaka gani? Mwaka ujao zile barabara zingine zote mimi nimetangaza next year tunazianzisha dual carriageway ya kutengeneza hii Kenya yetu yote. Na hiyo haitoshi, pia nimesema ya kwamba ile Kenya tangu uhuru tume 22. Sasa nimeamurisha wizara ya mabarabara, nimewaambia watengeneze ingine kilomita 28,000. Tunataka kujenga in the another 28,000 kilometers of tarmac. Dogo watu, nikienda sehemu yote ya Kenya, sikizeni ndugu zangu, mimi nikienda sehemu zote za Kenya, nikienda Northern Kenya wananiambia barabara haitoshi, nikikuja hapa Central Kenya wananiambia barabara bado, nikienda Nyanza wanasema barabara bado, nikienda Rift Valley wanasema bado, nikienda Coast wanasema bado, nikienda Eastern wanasema bado. Ni kweli ama si kweli? Ili kutatua kikamilifu shida ya mabarabara Kenya na kuhakikisha ya kwamba kila mkulima anaweza kupeleka mazao yake kutoka shambani mpaka sokoni. Tunaweza kupeleka bidhaa yetu ya kuuza nchi za nje kwa taratibu na njia ya sawasawa, ni kujenga kilomita zingine 28,000 Kenya. We double the kilometers of road we have built in the last 60 years. We want to change that and build another 28 kilometers in the next 10 years. And it is possible. And we know how to do it. Wakenya hoye! Kiambu hoye! Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ambayo itatusaidia kujenga masoko, kujenga affordable housing, kujenga hostels. Nikisimama hapa Kiambu leo, nikisimama hapa Kiambu, hapa Kiambu tuko na pesa shilingi bilioni 48. Pesa ngapi? 48 billion, my friends, ya Kiambu County. Saa hii tunajenga affordable housing, manyumba 22,000 ya Kiambu inaendelea kujengwa, na nyinyi mmeziona. Si hata ndio si ndio ile nyumba ya si iko hapa? Si hapa Limuru iko nyumba mrefu? Ni kweli ama si kweli bana? Si soko iko hapa, si soko kubwa inajengwa hapa Limuru? Ni kweli ama si kweli? Tunajenga soko 30, 30 new markets in Kiambu. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize hapa Kiambu, serikali gani imejenga soko 30 Kiambu County? Nani amejenga nyumba 22,000 Kiambu County? Mimi nawauliza bana, Kiambu hoye! Hii Kenya itabadilika ama itabadilika? Na hiyo kazi yote ya kujenga manyumba, kujenga masoko ni kazi ya miaka 2, si ndio? Kazi ya miaka ngapi? Na miaka 10 na miaka 20. Si Kenya itabadilika? Si Kiambu itabadilika? Kiambu haitabadilika ama haitabadilika bwana? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Wakenya hoye! Mnasema tubadilishe Kenya ama mnataka tuendelee na siasa duni? Tubadilishe. Mnasema tubadilishe Kenya? Na sio peke yake Kiambu tunajenga, tunajenga kila sehemu ya Kenya.
Bila ubaguzi, bila ukabila, bila chuki, bila ya kubagua sehemu yoyote ya Kenya, kwa sababu mimi naelewa umoja ya taifa letu la Kenya. Na nyinyi mulinipatia nafasi ya uongozi na muliniambia ya kwamba mnapiga kura sio kwa kabila ya mtu, mnapiga kura kwa sababu ya sera na mpango na ajenda ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Ni kweli ama si kweli, Kiambu? Ni kweli ama si kweli? Mimi nawaomba kwa unyenyekevu, mimi nawaomba jameni, mkubali niunganishe taifa letu la Kenya, tuungane pamoja, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko. Kenya ni moja, umoja ni nguvu, na tutasonga mbele tukiwa pamoja kama wananchi wa taifa letu la moja, taifa la Kenya. Ama mnasemaje Kiambu jameni? Ama mnasemaje? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Tutembee pamoja? Hebu nione wala wanasema tutatembea pamoja, watu wa Kiambu. Tumekubaliana? Na mimi nawaomba, kwa sababu mimi najua ya kwamba kazi ya kuendesha taifa ni kazi ngumu. Saa zingine iko na matatizo mengi, lakini kwa mapenzi ya Mungu, kwa usaidizi wa Mungu, Kenya hii tutaibadilisha. Tumeteremsha bei ya mbolea na mnajua, ni kweli ama si kweli? Tumeweka mpango mkubwa, niliwaeleza ya kwamba tutakuwa na mpango ya afya. Wakati nilienda kwa uchaguzi, nyinyi mliniambia nibadilishe mambo ya afya. Afya isiwe haki ya matajiri, watu wako na kazi na watu wako na uwezo. Mlisema mnataka afya iwe haki ya kila Mkenya. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nawashukuru ya kwamba leo katika taifa letu la Kenya, Wakenya milioni 27.7 tayari wamejisajili kwa SHA, na tunasonga mbele kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya atauza mali yake, auze ng'ombe yake, auze shamba yake ati kulipa gharama ya hospitali. Sasa mambo ya gharama ya hospitali tutasimamia kama serikali, tutalipa kupitia kwa SHA na tutakuwa na bima ya kila Mkenya kuhakikisha kwamba tunawashughulikia Wakenya wote. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Jana, si mnajua jana kulikuwa na uchaguzi Kenya? Si mnajua kulikuwa na uchaguzi jana? Mimi nawauliza, jana tulikuwa na uchaguzi katika taifa letu la Kenya mdogo, si ndio? Kutoka Mbeere mpaka kule Kasipul, kutoka kule Banisa kupitia Baringo mpaka kufika huko Malava. Ni kweli ama si kweli? Kati ya viti 7, si ndio, ya ubunge na senate, yote 7 ilishindwa na broad based government. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize, si ndio? Unajua kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure.
He's just about to.
Wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana ajenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu kingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Sasa niwaulize watu wa Kiambu, acha mimi nawaulize, na mimi nataka niwaambie, hakuna kitu watasema. Hawajui mambo ya barabara, hawajui tutapata afya namna gani, hawajui affordable housing itajengwa namna gani, hawajui mambo ya SHA itaendeshwa namna gani, hawajui highway kama hii itajengwa namna gani. Nyie mnanielewa? Wanajaribu kutuuzia ukabila na chuki na migawanyiko. Mimi tayari nishawaambia. Mimi tayari nishawaambia. Mimi niliwaeleza juzi, nyinyi watu wa ukabila, watu wa chuki, nyinyi ambao watu mnaendesha sijui one term Kasongo na must go, hiyo sio sera. Tafuteni sera. Na niliwaambia wasipotafuta sera watachelewa. Sasa jana wananchi, mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani?
Si wananchi wamepatia hawa majamaa ilani? Wananchi wamewaambia tena jana, tafuteni sera, tafuteni mpango, tafuteni agenda. Kama ni one time Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Ama namna gani bwana? Ni kweli ama si kweli? Yes. So I want to tell our friends, we do not want a divided country. Don't sell to us ethnicity. Don't sell to us hate. Don't sell to us division. We want a united country. Tell us what your agenda is. Tell us your plan. Tell us your agenda. One term Kasongo must go is not a plan. Is not an agenda. It is about a person. It is about hate. It is about the next election. We are discussing about the next generation. We are discussing about the people. You are discussing about leaders. We are discussing about the people. You are discussing about the next election. We are discussing about the next generation. There is a world of a difference between us and you. It is as different and as clear as day is from night. Nyinyi mnanielewa bwana? Sasa nishawaambia hawa jamaa, wakiendelea na hii tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea. Kiambu hoye! Kiambu hoye! Na mimi nataka niwashukuru Wakenya. Nataka niwashukuru Wakenya wote, wapigaji kura wa kutoka kule Mbeere, wapigaji kura wa kutoka Kasipul, wapigaji kura kutoka Unguja, wapigaji kura wa kutoka Baringo, wale wapigaji kura wa Banisa, wale wapigaji kura wa kule Malava. Mimi nawaambia asante sana. Mimi nasema ongera, mumetuhakikishia ya kwamba hamutaki ukabila. Wakenya wametuambia hawana biashara na ukabila, hawana biashara na chuki, hawana biashara na migawanyiko. We want a united nation, a nation that stands together and focuses on the good and the prosperity of every citizen without the limitations of where they come from, their religion or their ethnicity. Tumekubaliana jameni? Mimi nimemaliza, nataka niseme asante sana Kiambu. Tumekubaliana? Kiambu hoye! Kiambu hoye! Mimi ninasimama hapa na nyinyi. Mimi nimekuwa rais wa Kenya kwa sababu ya kura zenu. Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, leo na kesho, mimi sitawachana na nyinyi, tutatembea pamoja mpaka nihakikishe ya kwamba hii Kiambu imebadilika na Kenya imebadilika. Tumekubaliana jameni? Harambee! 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 Tumekubaliana kwa sababu tuko na viongozi wengi. Mimi nimemaliza. Wacha niulize hawa viongozi. Wewe Kimani, kuja anzisha, kuja karibisha viongozi.
Kwa hii barabara. Na kabla niseme chochote, nataka kuwajulisha viongozi ambao wako hapa, tukianza na mbunge wa hapa Limuru, Mheshimiwa Kiragu, kuja tu mupunge mkono hivi. Mheshimiwa Kahangara, huyu ndiye mheshimiwa wetu wa Limuru, Mheshimiwa Injinia Kiragu. Tuko na mheshimiwa wa Ruiru, Mheshimiwa Simon King'ara, mheshimiwa wetu wa Ruiru. Tuko na mheshimiwa wetu wa Lari, Mheshimiwa Mboro Kahangara. Tuko na mheshimiwa wetu wa Dagoretti South, Mheshimiwa KJ. Tuko na mheshimiwa wetu kutoka Sirisia, Mheshimiwa John Waluke. Tuko na Mheshimiwa Jalango kutoka Lang'ata. Tuko na Mheshimiwa wa Nakuru, mahali barabara inaenda, Mheshimiwa Gikaria. Tuko na Mheshimiwa Rais, nataka nimpe Injinia Kiragu dakika moja.
Gavana wa Nakuru na gavana wa Kiambu dakika moja moja.
Limuru hoye! Limuru hoye! Kiambu hoye! Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, sisi tunataka kufanya declaration ya hapa Limuru that sisi tunakutambua vile unapenda Kiambu, unapenda Limuru, na sisi tunawauliza nyinyi, Limuru oye! Limuru oye! Mnasema tutam, mumesema tutam. Mimi nawatangazia, mimi dhar hii tatu. Haya sasa, hey, sikiza, ndio. Sasa we Mheshimiwa Rais, tunajua barabara yetu ya Murengeti inajengwa next week. Kwa hivyo sisi tunasema asanti, kwa sababu wakati ulisema unakuja, uliendelea kusema utakuja na umekuja. Sisi tunasema asanti, Mungu awabariki sana.
Seneta wetu wa Nakuru atupungia mkono, Seneta Tabitha Karanja, seneta wetu wa Nakuru. Gavana Wamatangi dakika moja.